Mimi nimesikia mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Kenani Laban Kihongosi akitaja jina langu. Kama nilivyowaambia, walinipa ili kuhalalisha. Nondo anaongea tu, anasema amepata mkopo lakini analalamika. Wao walitaka mimi nikae kimya. Yaani wao walitaka kwa kunipa wao mkopo nikae kimya. Mmetoa mkopo kwa vijana 78 kati ya vijana 30,384. Unataka mimi nikae kimya kwa sababu nimepata mkopo? Never. Over my dead body. Siwezi kufanya hivyo. Sasa mimi nimwambie Kenan, na nitamuuliza maswali ambayo yeye na Wizara ya Maendeleo ya Vijana watapaswa kuyajibu. Swali la kwanza ambayo namwambia Kenan na Wizara ya Maendeleo ya Vijana, neno wanufaika katika hii orodha walikuwa na maana gani? Neno wanufaika katika hii orodha walikuwa na maana gani? Maana yake wametumia neno wanufaika ili kuvuruga tu. Wanakuwekea jina mnufaika, alafu katikati wanakuwekea idadi ya wanufaika. Hawaeleweki au wanufaika ni watu gani? Swali la pili, hawa wanufaika waliowaongeza mbele ni wanufaika gani? Wametoka wapi? Wamepatikanaje? Maana wanawafahamu hadi jinsia zao. Yaani mimi wanufaika 10 walioniwekea wanawafahamu wanaume ni 7, wanawake ni 3. Swali la tatu, kwa nini wamewajumuisha wanufaika waliowaongeza mbele katika orodha kama wanufaika waliopata mkopo ikiwa hawakuomba mkopo na hawajulikani ni watu gani? Yaani wameongeza namba katikati ambazo nimewaeleza hizi hapa. Hizi namba katikati. Alafu wanajumlisha hawa wamepata mkopo. Ndio maana wakatangaza wametoa mkopo kwa watu 1961. Uliza watu 1961 wamepatikanaje? Hawajajibu mpaka sasa. Hawana majibu. Swali la nne, kwa nini wametumia idadi ya uongo ya wanufaika 1961 kwamba wamepata mkopo badala ya wanufaika halisi 78 walioorodheshwa kwa majina katika orodha? Hii ndiyo orodha. Ukitaka kujua wanufaika unaangalia majina huku, ambapo kwa mikoa yote 20 ni takriban namba ya 78 tu na sio 1961. Tano, ni ipi orodha halisi ya wanufaika waliopata mkopo kutoka kwenye idadi ya walioomba 30,384? Ni ipi sasa ni idadi halisi? Kwa sababu wao wanasema idadi ya waliopata mkopo ni 1961. Hii sio idadi halisi. Hii ni idadi iliyopatikana kuna hizi namba za katikati. Tunataka idadi halisi ya walioomba 30,384. Mtupe idadi halisi ya walioomba, sio mtupe idadi ya namba ambazo wao wameziongeza na hazijulikani ni watu gani. Swali la sita, kwa nini wanadanganya vijana wa taifa hili? Kwa nini mnapoteza matumaini na matarajio ya vijana wa taifa hili? Kwa nini mnafanya vijana wa taifa hili kama watoto katika swala la mikopo na uwezeshaji? Ndugu Kenani Laban Kihongosi na Waziri wa Maendeleo ya Vijana Joel Arthur Nanauka wanijibu maswali haya ambayo nimeuliza. Lakini jambo lingine la msingi, Kenan Kihongosi ambaye ni mwenezi wa Chama cha Mapinduzi. Uenezi ni kazi kubwa, ni nafasi kubwa sana. Lakini mimi amenishangaza, na ndiyo sehemu alivyo siku zote, amegeuka kuwa chawa wa wizara. Mwenezi wa CCM amegeuka kuwa chawa wa wizara, kuisifia na kuipongeza wizara, kuwa msemaji asiye rasmi wa Wizara ya Maendeleo ya Vijana. Kiongozi ameonekana akisifu na kuipongeza wizara badala ya kuitaka wizara iwajibike. Huwezi kuisifu wizara kwa kutoa mikopo kwa vijana 78 tu, alafu unakuja mbele ya vyombo vya habari unaisifu wizara badala ya wewe chama kuitaka serikali iwajibike. CCM ni chama dola, ni chama serikali, sio chama ambacho kipo tayari kuisimamia serikali kwa ustawi wa maisha ya wananchi.
Kimekuwa ni chama cha kusifu na kuipongeza serikali, viongozi wa serikali, idara zake, watendaji wake, asubuhi, mchana, jioni, badala kutaka watendaji wa serikali na serikali kuwajibika. Ni aibu kubwa sana kwa chama kinachoitwa chama tawala. Mwenezi wa chama tawala CCM, ndugu Kenan Kihongosi, haoni haya wala aibu kutoka hadharani kusifu na kupongeza Wizara ya Vijana kwa kutoa mikopo kwa vijana 78, sawa na asilimia 0.30 ya vijana wote 30,384 walioomba. Hoja sio Nondo amepata. Hoja mmetoa mikopo kwa vijana gani? Vijana wangapi? Ndiyo hoja. Kumpa Abdul Nondo ili kuhalalisha maigizo yenu ya kudanganya umma kwamba mikopo ipo na inatolewa bila ubaguzi. Jambo hilo halitawasaidia. Halitawasaidia. Vijana wanataka mikopo. Vijana wanataka uwezeshwaji na sio danganya danganya na sio maigizo na sio uongo. Unataka Nondo asiseme eti kwa sababu umempa mkopo? Unataka vijana tusilalamiki kwa hiyo orodha ya maigizo na danganya toto mnayotuletea? Naiambia serikali kuficha uhalisia huu na kufanya maigizo na propaganda haitawasaidia kwa namna yoyote, haitawasaidia. Kitakachotatua tatizo la vijana ni kupewa mkopo na kuwezeshwa. Acheni na propaganda yenu ya Nondo kapata, Nondo kapata, haiwasaidii. Kwanza sishukuru serikali kwa sababu haijanipa kwa sababu nina vigezo kushinda vijana wengine. Imenipa kwa nia ya kutaka kuhalalisha na kuaminisha umma kwamba Nondo kapata, jamani, mikopo ipo inatolewa bila ubaguzi. Na ndio maana mmesikia wananinanga. Mwenezi ananinanga, sijui vijana wao CCM wananinanga. Kila nikitoka kichwa nikizungumza, wewe bwana umepata, kaa kimya. Wewe bwana umepata, mikopo ipo inatolewa bila ubaguzi. Ndio dhamira yao. Haikuwa na dhamira ya kumpa Nondo ili aendeleze biashara yake. Mimi by the way ni mfanyabiashara, yes. Lakini dhamira ya serikali kwenye kunipa mimi sio kwamba walipitia fomu yangu wakasema fomu ya Nondo, yes, Nondo amekizi vigezo, kaambatanisha vizuri. Nondo na yeye kwenye hii orodha ya vijana walio ambao watapaswa wapate, na yeye apate. Ila anasema Nondo yupo, yupo, yupo huyu, tumpe na yeye, tumpe. Tumpe, atakaa kimya tu. Tumpe, tutaaminisha umma kwamba mikopo ipo. Tumpe, tumpe. Nashukuruje hapo sasa? Lakini dhamira yetu sisi na ni kwenda nao mpaka mwisho, mpaka mwisho wa hili jambo. Tumechukua mkopo, wamenipa, tumeambiwa hapa orodha ipo CRDB, sawa, bado CRDB na chambua chambua kwamba vijana watakaopitishwa CRDB wataitwa. Nataka nishuhudie, niende nayo hii ngoma mpaka mwisho. Watakaoitwa na CRDB ni wangapi katika wao 78? Kama nitakuwepo sawa, wakiniondoa katikati nitasema, nikiendelea kuwepo nitasema, niendelee mpaka mwisho, mpaka fedha inaingia kwenye akaunti nitasema jamani, fedha wameingiza mzigo kwa vijana wangapi, waliochujwa ni wangapi CRDB, mpaka kwenye marejesho. Marejesho fedha zinarudi kweli au kuna upigaji, nitasema. Kwa dhamira ni kwenda nao hawa mpaka mwisho, na tutaendelea kupambana hivi mpaka hatua ya mwisho, dirisha la pili lifunguliwe, vijana waombe, na hatutaki maigizo, hatutaki maigizo kama haya ambayo tumeyaona, hatutaki.